Mangungu amesema klabu hiyo lazima iwe na mapato yatakayoendesha klabu licha kuwa na mwekezaji.
Kitu cha msingi au jambo la msingi ambalo mimi nitalisimamia ni kuhakikisha kuwa na umoja wa kipamoja ya wanasimba wote. Wale ambao wanayaelewa mabadiliko waendelee kuyaunga mkono tuweze kufikia hatua nzuri. Wale ambao hawayaelewi waelimishwe na wafahamishwe na wapewe nafasi ya kusikilizwa. Pengine lile ambalo wanalisema wao linaweza likawa na msingi kwa njia moja au nyingine, lakini lazima tukubaliane, hakuna mpira unaoweza kuchezwa kiufanisi, kisasa, kitaalam kama hakuna uwekezaji.
Aidha, mgombea huyo hakusita kuongelea suala la shilingi bilioni 20 za mwekezaji Mohamed Dewji Mo klabuni hapo.
Mimi nitamshawishi mwekezaji aongeze zaidi ya bilioni 20 na aweke mtaji utakaoweza kukizi mahitaji ambayo tutakuwa tumeyakusudia. Tunahitaji timu yetu iwe academy ikamilike. Sasa hivi kuchukua wachezaji kutoka nje kwa gharama kiasi fulani ni kipindi cha mpito. Sasa hii transition tutaenda nayo mpaka lini? Timu zote kubwa duniani zinawekeza kwenye academies. Kwa hiyo na sisi tunataka kwenda huko. Tumeshakuwa na viwanja, lakini sasa tunataka tuwe na academy, lakini katika academy tunahitaji kuwa na mfumo wa kuzalisha wataalamu wetu wenyewe katika sekta zote, kwa maana.
Baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wameelezea matarajio yao kutoka kwa uongozi mpya unaotarajiwa kuingia madarakani Februari 7 mwaka huu.
Anatakiwa apatikane kiongozi kwanza ambaye atakwenda sawa na mwekezaji, kwa sababu mwekezaji ndio kila kitu. Ina maana hata kama utampata kiongozi mzuri lakini atakuwa haendi sawa na mwekezaji, bado timu itakuwa haina mafanikio yoyote, bado kutakuwa kuna migogoro kama tulizotoka mwanzo kwa Mkwabi.
Wewe Simba sasa hivi hela ipo, mwekezaji yupo pale. Hii shida bado ni kiongozi ambaye tunataka kiongozi ambaye yuko kama Magufuli. Maisha ataenda kama kawaida.
Tusifanye makosa kwa yoyote atakaochaguliwa ni mwana Simba, kwa sababu atakao ingia si kutetea wanachama, hapana, kuitetea Simba yote pande zote mbili, yani kwa wawekezaji pamoja na wanachama.
Kampeni za uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba zitakoma saa chache kabla kuingia kwenye uchaguzi huo Februari 7 mwaka huu. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.